Baba mzazi wa mwanamuziki Juma Kasim Nature ambaye ametangulia mbele ya haki siku ya jana majira ya saa 6 usiku. Taarifa ya kwanza nilipata kutoka kwa INSPECTOR HAROUN na uzuri nimemkuta hapa, ngoja tuweze kuzungumza na Haruna. Pole kwa msiba.
Nashukuru sana bana, msiba wetu sote kwa sababu baba wa ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu Juma Nature ni babangu. Kwa hiyo msiba unatuhusu, msiba wa kwetu sote. Tuwe pole sote.
Na jinsi ambavyo wewe binafsi ilikufikia taarifa, tunatamani tufahamu na vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu baba wa Juma Kasim Nature, kwa sababu unapotaja Temeke unataja Juma Nature, INSPECTOR HAROUN na kundi zima la Walume Ndago kipindi hicho, na bado mmeonekana mkiunganika kwa pamoja muda mrefu. Jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu na jinsi ambavyo umepata taarifa.
Siku zote bana, msiba uzoeleki bana Gabi. Msiba siku zote lazima ushtue. Msiba uzoeleki, hakuna faraja kwenye msiba. Lakini all in all inatakiwa tuyapokee ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu unapopanga lako, Mwenyezi Mungu naye anapanga lake. Mzee alikuwa anaugua na taarifa tulikuwa nayo mara kadhaa, tulikuja hapa nyumbani kumtembelea, lakini ndugu yangu kama wiki moja nyuma aliniambia kwamba hali ya mzee sasa hivi lolote unaweza ukasikia, lakini ndo tunajitahidi katika kuokoa maisha yake. Alipelekwa hospitali, taarifa zilikuwa zinatufikia na sisi tukipata wasa tulikuwa tunakuja kumtembelea. Lakini ilipofika leo saa 12 asubuhi mwenzangu alinipigia simu akasema mzee hatupo naye tena. Kwa hiyo nilipokea taarifa kwa mshtuko mkubwa sana. Nikajaribu pia kuwasiliana na wenzangu ambao wako hewani kwa time hiyo kuwapa taarifa za kwamba mzee wetu mzee Kasim ameficha uso, ametangulia mbele ya haki. Tuje hapa kujumuika kwa pamoja kujua taratibu nzima za mazishi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujua taratibu zote za mazishi kutoka kwa familia ya baba wa ndugu yetu mwenzetu, msanii mwenzetu Juma Kasim Nature. Yeah.
Na niliona wakati unawasili hapa jinsi ambavyo ukaenda kumkumbatia Juma Nature na mkawa kama mmezungumza kwa takriban kama dakika 3 mpaka 5. Nature alikuwa anasemaje kuhusiana na kifo hichi cha babake?
Alikuwa ananipa taarifa tu kwamba mzee alivyozidiwa alipelekwa Mloganzila na kule madaktari wakajaribu kuokoa maisha yake, lakini Mungu alimpenda zaidi, ndio hivyo ametangulia mbele yake. Kwa hiyo alikuwa ananipa zile process namna jinsi walivyokuwa wanahangaika kuokoa maisha ya mzee na kumkimbiza pale Mloganzila ambapo alipokuwa amelazwa. Baada ya wao kurudi, basi ilipofika saa 6 usiku mzee wetu alificha uso, alitangulia mbele ya haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ametanguliza mbele ya haki. Kubwa zaidi ni dua na kumwombea. Kwa hiyo tunasikiliza taratibu hapa za mazishi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tulichokuwa tunaongea pale ni vile tu alikuwa ananielezea zile process ambazo walikuwa wanahangaika nazo tokea juzi mpaka kufikia jana umauti ulivyomfika mzee wetu. Kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, kwa hiyo alikuwa ananielezea namna gani jinsi wao walivyokuwa wanajitahidi kuokoa maisha ya mzee wetu, lakini Mola amempenda zaidi. Ni hilo ambalo tulikuwa tunaliongea zaidi, situation ya kupambana na ile hali ya ugonjwa wa mzee wetu na jinsi alivyokuwa anapata shida katika maradhi yake mpaka Mwenyezi Mungu kumchukua. Ni hivyo yeah.
Tunafahamu kwamba Inspector ulimtangulia Juma Nature kwenye mziki, lakini kuna muda mkaungana mkawa pamoja, kwa maana yule undugu, jamaa, Ulume Ndago wa Temeke. Mara ya kwanza kama unakutana naye baba yake Juma Nature, aliwapokea kiasi gani enzi za uhai wake? Kama kuna situation ambayo unaikumbuka ya baba, kwa maana ya baba yake Juma Kasim Nature ambaye ni marehemu kwa sasa.
Kwanza sisi ni family friend, unajua familia ya Juma Nature ni familia yangu. Yaani sisi tunajuana vizuri sana toka utoto. Yaani mimi naweza nikatoka Temeke Mikoroshoni nikaenda kulala Kurasini kwa kina Nature. Yaani si jambo la ajabu au Juma kutoka Kurasini akaja kulala Temeke kwangu. Yaani ni si jambo la ajabu. Yaani naweza nikafika pale Juma yupo, nikamkuta mama pale, nikamkuta mzee Kasim, tukakaa sebuleni tukazungumza, tukala chakula pamoja. Kwa hiyo ni baba ambaye ametulea, baba ambaye ameishi kwenye music industry, muziki huu wa kizazi kipya. Tukikaa naye alikuwa anatuhusia kuwa pamoja. Nitamkumbuka kwa kauli yake moja, alikuwa na usemi wake mmoja, anasema wewe na mwenzako siku hizi mmekuwa kama dagaa. Yaani dagaa likitoka Mwanza linakuwa mafungu mafungu mpaka aje mnunuzi alinunua alikusanye pamoja.
Yani alikuwa na kauli zake fulani za kutaka sisi tuwe wamoja, yani tusiwe separate, za jokes, lakini alikuwa anatueleza ukweli. Ni vitu ambavyo nitamkumbuka sana. Alikuwa anapenda umoja wetu, anapenda tutembeleane, lakini ni mzee ambaye alikuwa anatuhasa sana kwenye huu mziki wa kizazi kipya, na yeye alikuwa anatusupport kwa 100%. Mzee Kassim alikuwa anatusupport sana. Na mimi alikuwa rafiki yangu sana, tunakaa tunazungumza vitu vingi vipi bwana, mbona siku hizi huonekani na nini? Ah, nipo mzee, hivyo nitakuja ba. Mimi sasa hivi niko shamba bwana, nalima hivyo. Kwa hiyo ni mcheshi mwenye busara, lakini pia alikuwa anapenda umoja wetu, na yeye ni mtu ambaye unajua kuna wazee wengine sanaa yetu huko tulikoanzia wangekuwa wanaona huu muziki nini nini, lakini yeye alikuwa kwa 100% ni mtu ambaye ana support sana kazi zetu, sanaa yetu, japo pia alipenda tusome shule tuweke mkazo, lakini pia hakuacha kutusupport kwenye karia yetu ya mziki, kitu ambacho kilituingizia income kubwa na vipaji vyetu vilivyotuendeleza mpaka hapa tulipofikia saizi. Yes.
Kifo hiki cha marehemu Mzee Kassim, baba mzazi wa Juma Nature, kinatupa fundisho gani sisi ambao tumebaki? Ni funzo gani? Lakini kwako unabaki na alama gani kwa mzee kwa yale mazuri ambayo alikutendea kama baba wa rafiki yako?
Alama ni kubwa na kifo ni faraz. Kifo kinapotokea ni inatufundisha kwamba tujue kwamba dunia tunapita hapa na tupendane sana. Mimi nasisitiza upendo, umoja, amani, kuishi kwa furaha na kuwa wamoja, kwa sababu mzee huyu alikuwa anapenda sana kutukusanya sisi tuwe wamoja. Yaani alikuwa hapendi tuwe separate. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa sana ambacho nasema nitakienzi kutoka kwake, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa pamoja, tunazikana, tunapeana ushauri mzuri panapo haja ya kushauriana, yale mabaya kuyaacha na kutenda mema. Kwa hiyo hii ni funzo kubwa. Unapotokea msiba unakufundisha funzo kubwa, na ndio maana tunafundishwa tuwe tuna kawaida ya kutembelea kwenye mahospitali kuona wagonjwa ili kujua kwamba hizi punzi ni Mwenyezi Mungu anapoamua wakati ukishafikia hakuna namna utarejea kwake yeye. Kwa hiyo ni upendo, ibada na kuwa wamoja zaidi. Hicho ndo ambacho kitatufanya tuishi vizuri na huko tupokelewe vizuri na kuomba mwisho mwema inshallah. Ni kuomba mwisho mwema tu, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema na kuwa wamoja kwenye hilo. Kwa hiyo siku zote msiba huzoeleki. Unaona huzuni iliyokuwepo hapa, umeona namna ya Juma ulivyokuwa unaongea naye, ile hali aliyoipokea, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumfariji mwenzetu ili arejee kwenye hali ya usawa, kwa sababu mzee ameshaficha uso na hakuna namna tena. Ni hayo tu Gabi Mtanzania.
Pole sana Inspector.
Nashukuru sana kwa time yako.